Afrika, bara tajiri zaidi duniani kote, linatajwa kuwa bara lenye umasikini na uhitaji mkubwa zaidi.
Wengi wanasema Afrika ina mali, lakini Waafrika wanabaki kuwa maskini. Sababu zinazotajwa ni ukoloni mamboleo pamoja na ufisadi wa viongozi wa bara la Afrika.
Afrika ni bara ambalo linaweza kujitegemea na lina uwezo wa kushikilia uchumi wa dunia nzima. Hii ni ikiwa tu Afrika itajinasua kutoka katika ukoloni mamboleo na ushirikiano wa mabepari ambao nia zao ni kunyonya mali za bara la Afrika na kuiacha bila lolote.
Sasa tuzungumzie utajiri wa bara hili la Afrika kwa kifupi tu. Kwanza tuangalie nchi kama Kongo ambayo utajiri wake ukitumiwa kwa maslahi ya Waafrika unaweza kulibadilisha bara la Afrika na Kongo pia. Ifahamike ya kwamba Kongo inazalisha asilimia 10 ya shaba duniani kote. Inazalisha cobalt, dhahabu, almasi na fedha na pia inazalisha madini ya coltan. Sasa hii nchi ya Kongo inazalisha asilimia 80 ya madini hayo ya coltan, na madini hayo yanatumika kutengeneza simu, sumaku na hata injini za jeti ambazo zinatumika katika mashambulizi ya kivita.
Kongo inazalisha madini zaidi ya 100 na kwa ujumla yanakadiriwa kuwa na thamani ya dola zaidi ya trilioni 24. Huu ni utajiri wa nchi moja tu barani Afrika. Bara hili la Afrika linazalisha asilimia 10 ya mafuta ghafi, yani crude oil.